Ndugu zangu Wananyamagaro, niko nyumbani. Kwa majina naitwa Nchama Clifford Wambura au Engineer Wambura. Mimi ni specialist wa barabara na madaraja. Nyumbani ni pale Rwang'enyi. Ndugu zangu, nimewiwa kuja nyumbani na kuacha hayo mambo mengineyo kwa sababu ya changamoto tulizonazo. Kwa sababu ninatoka katika ukanda huu wa ziwa. Changamoto za ziwani ninazifahamu kwa sababu mimi mwenyewe nimeroa samaki na nimevua samaki. Na hata sasa hivi changamoto za uvuvi zinapokuja, nyinyi mnaposhinda njaa ya kukosa kitoweo cha samaki pale nyumbani Rwang'enyi pia vivyo hivyo. Kwa hiyo kukosekana kwa samaki ni vitu ambavyo vinatakiwa kwanza viangaliwe. Kwanza pengine kuna uvuvi holela ambao ulifanyika katika vipindi vya nyuma, kiasi kwamba hata wale matajiri waliofanya hiyo biashara baadaye walituacha na mashimo katika barabara, lakini pia wakatuacha na njaa ziwani, kwa sababu wakati wakifanya uvuvi hawakuacha hata mazalia yale ya samaki. Kwa hiyo hili linapokuja ni kwamba ni lazima tujipange, ifike siku moja ili tuweze tukaiulize serikali au tukajadiliane kwamba nini kifanyike katika ziwa Victoria au katika maeneo yetu ili tuweze kupata njia mbadala ya kuishi ili tuweze kumaintain au kurudisha ile hali ya ziwa katika ukawaida wake. Lakini pia kumekuwepo na wahuni. Mimi nawaita wahuni nilipokuwa nikisimuliwa, kwa sababu swala la uvamizi wa kuja na kuwateka watu na kuwanyang'anya samaki wachache waliowapata, ina maana sio kitendo cha ungwana. Kwa hiyo endapo mtanipa fursa, nitashirikiana na mamlaka zinazohusika serikalini ili tuweze kulitetea jambo hilo, kwa sababu nitakapofanikiwa najua watu wa nyumbani watakuwa wamepona na hiyo njaa.
Umebakiza dakika moja.
Lakini pia kuna swala la vizimba ambavyo inatakiwa viwe na namna mbadala tofauti na ziwa. Elimu ipo na wataalamu wapo. Ndugu zangu, swala la elimu, swala la sekondari na miundombinu yake pamoja na vyuo, hivyo pia ni vitu ambavyo vinaweza vikafanyika endapo tu tutaamua kufungua ufahamu wetu na kukubaliana kuwakaribisha watu wa kutoa elimu ili waje watusaidie. Maana changamoto zilizo nyingi katika wilaya yetu ya Rorya ni pamoja na miundombinu, na Kiangasaga hiyo pia ni changamoto. Najaribu kwenda taratibu ili tuweze kuelewana, kwa sababu changamoto ambazo tunaishi nazo ni lazima tufike mahali tuweze kuachana nazo. Changamoto ambazo tunaishi nazo, ukweli vyote vinahitaji elimu, na elimu tutakapokuwa nayo, yote ambayo tunayoongelea, iwe ni barabara, iwe ni shughuli zetu za uvuvi, iwe ni kilimo, iwe ni biashara, ukiwa na elimu nzuri vyote utavifanya na hatimaye utafikia katika matunda bora yale unayohitaji katika swala zima la kiuchumi na maisha bora yale ambayo tunayawaza kila mmoja tuweze kuishi nayo. Ndugu zangu Kiangasaga, maisha ya taabu na dhiki sio kwamba wote tuliombewa na kuweza kuishi nayo, na tunapaswa kuyakataa. Na ili tuweze kuyakataa kupitia siasa, ni lazima ifike mahali tuwe na viongozi ambao focusing yao iko juu kitaifa na kimataifa. Tuwapeleke watoto wetu mashuleni, iwe primary school, secondary school, hata kwenye vyuo pia. Sisi kama wazazi ambao tuko mahala hapa, tutakapolifanya hilo, ujue ni kwamba tutakuwa tuna solve issues hizo taratibu, na mwisho wa siku tutakuwa katika msimamo mzuri. Maeneo haya, kilichonivutia ni bonde hilo lililopo hapo nyuma yetu. Mna fursa kubwa sana ya kilimo. Kinachotakiwa ni elimu tu ili muweze kuwa wakulima wazuri, pengine wa kilimo cha mpunga aidha na mazao mengineyo.
Kwa hiyo uchumi mnao, haina haja ya mtu kulia umaskini ninyi wana Kirogo, kwa sababu Mungu tayari amshawajalia konde ambalo lipo na lipo katika hali nzuri kweli kweli. Ndugu zangu wana Kirogo, mimi kwa kuwa nimeaminiwa katika nyanja hiyo ya barabara, swala la miundombinu halitokuwa changamoto tena kwenu, kwa sababu
Dakika moja.
hata ili daraja linalojengwa hapa mbele, lililojengwa hapo mbele ni moja ya changamoto, na tayari kuna watu ambao wameshakuwa assigned CML kuja kufanya investigation ya hilo daraja, kwa sababu muonekano wake na jinsi lilivyo bado ni changamoto kwa watu wanaolitumia. Baada ya siasa kuna mambo mengine yatafanya nini? Yataendelea. Pamoja na yote ambayo tumekuwa tukiyaongea, lakini tukae tukijua kwamba swala zima la miundombinu ndio kichocheo kikubwa cha uchumi katika nchi, katika wilaya, katika kijiji, hata na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya uchumi, aidha ya mtu mmoja au kwa wingi wao, ni lazima tuwe na miundombinu ambayo imekaa vizuri. Sasa mimi ni road doctor, ina maana ukinichagua ishu za miundombinu katika wilaya yetu itakuwa ni aibu nikiona barabara aidha inamilikiwa na TANROADS au TARURA kwamba haipitiki katika kipindi kizima cha mwaka mzima, itakuwa ni aibu. Kwa hiyo naomba muda utakapowadia mnipe nafasi ya kuweza kupata kura za kutosha siku ya tarehe 4 ili niweze kuwa mwakilishi wenu. Sambamba na hayo, najua kuna mapungufu mengi katika jamii tunazoishi, aidha za kiafya, za kielimu, za kiuchumi kama nilivyokushasema, pamoja na mambo mengineyo. Yote hayo tunahitaji ili tuweze kuishi katika maisha mazuri ambayo yanampendeza kila mmoja. Ndugu zangu, natambua changamoto ambazo zipo za kielimu au katika miundo mbinu iliyopo maeneo haya. Kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya vijiji katika kata hizi ambazo nina taarifa hata vyoo vya shule vimebomoka, lakini havikuwahi kufanyiwa kazi. Katika kipindi cha miaka kadhaa iliyopita, mlitamani pengine kuwa na mambo mengi. Kuna baadhi ya vitongoji ambavyo vingehitaji umeme, lakini mpaka leo havijapata umeme. Naomba nikawe mwakilishi wenu ili siku moja wote tuishi maisha yale ambayo yanatustahili. Hii keki tuweze kuigawana kwa umoja wetu. Baada ya kusema hayo, kwa sababu swala la taaluma na weledi wangu katika taifa hili, katika serikali hadi kaniamini, najua na ninyi mtaniamini na mtanipatia kura za kutosha siku ya tarehe 4. Baada ya kusema hayo, naomba niseme kwamba naombeni kura zenu za ndio siku ya tarehe 4 ili niweze kuwatendea haki wanakinyeche kama mbunge. Asanteni sana.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.